Tujue nini ambacho kilimkuta na nini kilimfanya akawa eneo hili.
Inawezekana unafuatilia kila mahali Clinton.
Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, nirudie kukukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.
Jina lake unamwita nani? Utafahamu mbele tu. Lakini bado Sawa. Nakutaka.
Dada, habari yako?
Anapenda kazi yake anaweza kuifanya
Salama.
Pole kwanza kwa matatizo ambayo yamekukuta.
Ukifika hapa kwake hapo, mimi niko ndani.
Sasa labda watazamaji wengi wanataka kujua ni nini hasa kilikufanya ukawa eneo hili.
Anaitwa Tunafahamiana?
Niko hapa nyumbani
Bwana,
Hapana, ila
kwake, nyumbani kwake kwa yeye mama.
mimi kikubwa hata sielewi, ni kwamba tu
Babangu alikuwa
yaani asubuhi tu nimejikuta niko pale, japo nilala nyumbani, lakini nimeshangaa tu kuna muda nipo hospitali naulizwa nimetoka wapi, wananiambia wameniokota makaburini.
Sawa. Ila mwanzo ilikuwa ni jambo la kutoa ndoa. Baadaye nikaamua kuweza kubadilisha jina hilo mimi mwenyewe.
Yaani nimeshindwa hata kuelewa. Kwa hiyo sababu kubwa hata sielewi ni nini.
Kutumia jina la babangu Sawia. Na baba yangu na mama yangu wamekutana.
Kwa sababu kubwa uelewi, labda nyumbani unaishi na nani?
Wadau wanafanya kazi ili kulipa tax.
Naishi na bibi.
Unaishi na bibi.
Mengi sana mpaka binti akamshika.
Labda watu bibi yako au watu ambao walikuwapo eneo la nyumbani, yaani kwamba uliondoka katika mazingira yapi nyumbani?
Je, nasema chochote Mbona umezungumza mengi sana?
Yaani sio kusema kwamba nyumbani niliondoka, hapana. Nyumbani mimi sikuondoka, sawa. Ni kwamba tu nakumbuka jana nilikuwa tu nyumbani vizuri, tumekula, tumeenda kulala, kwa hiyo mwisho wa siku najikuta muda fulani niko hospitali, naulizwa hivi vipi, kwani sielewi imekuwaje kwaje nimefika huko afu sina ndugu yoyote.
Bila shaka kuna tatizo kwa sababu nipo mahali napoweza kuleta pesa. Sasa hivi naambia ndio, kama una muda tuongee.
Nashangaa tu kuna mkaka amejitokeza ananiambia kwamba wameniokota sijui makaburini.
Kama una muda basi baki. Ah, nina muda. Vipi?
Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa kabisa.
Unaweza ukaniita dada mimi sasa. Okay.
Labda wewe katika historia yako ya maisha uliwahi kutana na kisa chochote kinachohusisha ushirikina?
Ina maana kwamba wanafunzi wa msingi siku hizi mnatumia simu, naambia hapana,
Yeah, but ni kitambo sana, utotoni, sio sasa.
Password yangu ni 0915.
Yeah, kwa hiyo hiki kitu kimenishtua sana, kimeniacha njia panda,
Hiyo ni birthday ya babangu.
Kwa hiyo hujui hata kwamba ulifikaje na shida ilikuwa ni nini?
hata sijui.
Labda baada ya kupelekwa hospitali, labda madaktari wameonyesha kwamba au wamesema majibu yao kwamba kuna kitu chochote ambacho labda kilikuwa labda kimekudhuru au imekuwaje?
Hiyo ni sehemu ya tano, nikwambie sina la ziada. Tukutane moja kwa moja katika sehemu ya sita. Swala la kuweza kufuatiliana
Amna, wameniambia tu niko vizuri, sina tatizo lolote. Ni kwamba tu mimi wakati nimeamka hospitali nimejikuta tu vichomi vimenibana na kohoa sana, nahisi ni baridi kali tu hivyo tu, lakini wameonyesha kwamba sina tatizo lolote.
Ndio.
Na chumba chako wewe unaishi na, yani unalala na nani chumbani kwako? Wewe unalala peke yako au kuna mtoto yote ambaye unalala naye?
Huwa nalala na mdogo wangu.
Kwaona mdogo wako alikutwa yupo peke yake chumbani.
Hapana, mdogo wangu peke yangu.
Yaani mdogo wako alikutwa chumbani.
Mdogo wangu yupo nyumbani mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi yupo nyumbani, kwa kwamba yeye alikuwepo, it means kwamba yeye alikuwepo, wewe ndio hukuwepo.
Ndiyo.
Haijalishi kwamba anakumbuka mambo mengi
Aisee, pole sana dada.
Asante.
Ndugu mpenda mfuatiliaji, tunaona kuendelea kumuuliza kama tunamchosha kwa sababu ametoka hospitali hivyo, lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe pia ukadrop comment hapo chini ukasema matukio kama hili wewe.
Eneo lengo la jua
Dada, tukutakie pole sana na siku njema.
Asante.